Rais wa record label ya WCB Wasafi Classic Baby Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ameachia picha pamoja na videos ambazo zinaonesha yupo na star wa muziki kutoka nchini Congo ambaye makazi yake makuu kwa sasa amehamishia nchini Ufaransa, si mwingine ni Mopao Koffi Olomide ambaye juzi kati alitia maguu nchini Tanzania na kupokelewa na star huyo kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale jijini Dar es Salaam. So Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza ameachia picha akiwa studio na mkongwe huyo wa muziki wa Bolingo, lakini pia ameachia video ikimuonesha star huyo akiwa ameenda kutembelea kwenye kabati la tuzo ambazo Diamond Platnumz amezipata toka aanze kazi yake ya muziki. Kama ambavyo nimekuambia kwamba Mopao ametua nchini Tanzania, na wakati ametua pale Tanzania, alipokelewa na star muziki huyo kutoka WCB Diamond Platnumz, na wakaahidi kwamba kuna kazi ambayo amekuja kuifanya na Diamond Platnumz, na watu wengi wakahisi kwamba pengine labda kazi ilishakuwa recorded, lakini kwa mujibu wa hizi picha ambazo Diamond Platnumz ameziposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ni wazi kabisa kwamba kolabo yao ilikuwa bado haijafanywa, ila amekuja kwa ajili ya kufanya hiyo kolabo, lakini pia kukamilisha swala zima la video. Watu wengi walidhani labda Diamond Platnumz ameshafanya audio, lakini star huyo sasa atakuwa ametua nchini Tanzania kwa ajili ya kufanya video, lakini kwa hizi picha ni wazi kabisa kwamba video pamoja na audio vyote vinafanyika nchini Tanzania, na kwenye picha wanaonekana wako studio pamoja na LAIZER na star huyo kutoka nchini Congo akiwa anaingiza vocal, yani yupo kwenye mic pale anatema madini. Kama ambavyo unafahamu kwamba nguvu ya Mopao Koffi Olomide ni kubwa sana hasa kwenye muziki wa Bolingo, na Diamond Platnumz anaonekana kujaribu tena kwa namna nyingine kujaribu kupenya nchini Ufaransa na nchi zote ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa, kwa sababu ngoma ya kwanza ambayo inaitwa Yope alifanya na Innoss'B ilifanya vizuri sana. Sasa hivi ndio ngoma ambayo ipo inaongoza kwa kuwa na views wengi zaidi kwenye akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz, though ngoma ilikuwa ni ya Innoss'B. Ile remix ya Yope imemfungulia Diamond Platnumz milango mingine pia, lakini pia hata kwa upande wa Innoss'B pia imemfungulia milango mingine, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ameweza kutambulika kwenye dunia ya watu wanaoongea lugha ya Kifaransa. So Diamond Platnumz sasa hivi anahamishia soko lake na macho yake yapo katika nchi ambazo zinaongea lugha ya Kifaransa, japokuwa ameshafika, lakini anaangalia kuweza kufika zaidi na zaidi, kwa sababu ukimtumia mtu kama Mopao Koffi Olomide, naamini kabisa kwa jinsi ambavyo alivyo huyu mzee na legend aliyokuwa nao kwenye muziki wa dance, basi ni moja kwa moja kwamba Diamond Platnumz anazidi kutanua wigo wa mashabiki wake haswa wanaoongea lugha ya Kifaransa.
It's beyond, babe.
Diamond Platnumz kwa jana siku ya jana ambapo ilikuwa ni 40 ya mtoto wa Queen Darleen ambaye ni dada yake, mtoto anafahamika kwa jina la Balkis, alisema kwamba alichelewa kufika kwenye tukio hilo kwa sababu ya alikuwa na kazi anafanya na star huyo kutoka nchini Congo, na of course watu wengi walikuwa wanategemea kwamba atakuwa na shoot video, na inavyoonekana kwamba alikuwa na shoot video kwa taarifa ambazo zilikuwepo kutoka chanzo cha ndani kabisa cha WCB. So anytime Diamond Platnumz hawezi kufunga mwaka hivi hivi mwaka 2020 kama ambavyo alisema, na hata juzi kati kaka yake Romy Jons alimwambia kwamba Diamond Platnumz inabidi ufunge mwaka bwana, tunahitaji ngoma. Na Diamond Platnumz kama ambavyo unajua kwamba sasa hivi wanaelekea kwenye Wasafi Tour, ni tour ambayo itaanza hivi karibuni kwenye mikoa kadhaa ambayo Wasafi FM imefika. Diamond Platnumz atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao watatumbuiza. Ndio maana sasa hivi ukiangalia wasanii wa WCB wengi sasa hivi wanaachia ngoma. Zuchu ametoka kuachia ngoma juzi na Joeboy, lakini leo tena ameachia ngoma nyingine. Lava Lava pia ameachia video, lakini pia Mbosso ameachia audio nyingine pamoja na video. So unaweza kuona kwamba wapo wanakimbizana na muda, lakini pia watumie vizuri nafasi ya tamasha la Wasafi Tour kuhakikisha kwamba wanaweza kuwafikia mashabiki wao wapya. Kama ambavyo unafahamu mashabiki wao, kama ambavyo unafahamu kwamba Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye anaenda sana na wakati na kubadilika kutokana na namna ambavyo muziki unaenda, na siku zote inapotokea kipindi cha matamasha, basi naye anajaribu kutengeneza kazi ambazo na uhakika kabisa kwamba katika matamasha hayo zitakuwa ni nyimbo ambazo zitakonga nyoyo za mashabiki, kwa sababu kuna nyimbo fulani hivi mtu akisimama kwenye jukwaa bwana huwa anatikisa sana. So ndio kile ambacho Diamond Platnumz anaenda kukifanya, na inavyoonekana kwamba ngoma yake na Koffi Olomide itakuwa ni moja kati ya ngoma nzuri sana ambayo itafunga mwaka 2020. In case ulimiss matukio mbalimbali ya matukio la kumpokea Koffi Olomide ambayo ilifanyika pale kwenye uwanja wa Terminal 3 wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Unaweza ukacheki video hii hapa mwanzo mwisho, then you can drop your comment.
Okay. Welcome in Tanzania.
Thank you very much.
You have arrived in Tanzania. People want to know exactly your objectives in Tanzania.
I'm the guest. I'm hosted by the king of the country, Diamond, someone I like, I love from long, long time. And we have done a small good job for you. And you will know more later.
I would like to know when and where the first time did you meet Diamond?
When, like
And where? And where?
When was the first time you know me? When did you start to know me? That's the question.
this one, 10 years ago.
No, this is not the first time to be in this country.
I love Tanzania. Everybody knows I love this country. I have so many friends here. And the opportunity to do something and sound for Africa, for the world. I couldn't refuse, I couldn't miss the opportunity. Please, my English is, I'm French, so
Why Diamond is king to you? He's the king of the country. Why Diamond is king?
I don't know, that's God. But he's really definitely the king of Africa, of this country.
I see Diamond Platnumz here in a collaboration.
What? What do you say?
He's asking, do we have any collab?
I see Diamond Platnumz. Yeah, in a collab.
What do you mean?
Do you have a song with Diamond Platnumz?
Yes.
That's why you're here, right?
Yes. Yes.
Diamond imekuwa kama surprise.
Yeah, kweli surprise, kwa surprise.
Watu wengi tukitegemea tunakuona leo uko na Koffi, father anaweza kusema miongoni mwa Wakongo wa Afrika.
Kweli kabisa. Yeah.
Labda kidogo kuhusiana na ujio wake.
Well, first of all, Koffi is more than a good father, more than a king. Like, you can't talk about African music if you won't mention Koffi. If you ask me, he's the real king of African music. And if you're the king from Africa, then you're the king of the world, because African music is the world music.
Yes.
As we know, all the music they're taking from us. So to me, getting opportunity to work with Mopao is a dream come true. And we've done a song, and we're here to shoot music video, and we're going to release this song as soon as possible. Na ni kiukweli kwangu mimi ni heshima kubwa, ni faraja kubwa sana. Because since when I was a little kid, I used to watch his music, dance to his songs and all that. So getting opportunity to work with him, kufanya nyimbo na yeye ni heshima kubwa sana. Na nashukuru sana Mwenyezi Mungu kila siku anipigisha hatua, na nyimbo ikitoka watu wataipenda sana, na haina muda mrefu inatoka. Yeah, so iko ghafla imekuwa.
Na kwa nini
Kwa sababu Koffi, mimi ukiniuliza, yeye ndo mfalme wa hii Afrika. Unajua ameanza kuimba miaka 30, 30 years back. Mpaka leo yuko anaiti. Ndugu yangu sasa ndio unaona anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Mimi mwenyewe natamani nipate hata miaka 15 tu niliendizi hiyo hiyo. Sherehe kwa makini. Ana miaka zaidi ya 30 mpaka leo. Ndugu yangu nitafanya mbona nani Afrika zaidi yake?